Inasema it is been long ama it has been long.
Long time. It has been long.
It is Naitwa Story Mjengoni.
Tumerudi rasmi.
Sahii tumerudi rasmi.
Na umepotea.
Mi niko kwa shughuli za hapa na pale.
Mimi nilikuwa nimeingia kwa ndoa kidogo, ilikuwa imeniweka busy.
Ai bwana,
Ndio nimetoka sasa, nimeamua nirudi.
umetoka kwa nyumba ama umeachwa?
Nimetoka kwa ndoa.
Bwana, hiyo kitu ndio hata imenileta hapa bwana.
Ilikuwa
Bwana, day school is better than boarding school. Unajua day school ya ndoa, day scholar. Heri ukuwe day scholar bwana. Wanawake wanasumbua. Manoti, acha nikwambie kitu moja. True story.
Niambie.
Unajua wanawake siku hizi wengine wana date tu for survival. Wana date for survival, labda boyfriend wake alimuacha na hana mtu wa kumlipia nyumba, so anakupata ndiye akuje muishi, alafu muleze na bado anakusumbua.
Na bado nakusumbua.
Wengine mpaka wanaiba bwana. Kuna jirani yangu aliibiwa mpaka chumvi, mpaka pilipili. Unasikia pilipili? Kitu iliniztua, ameibiwa mpaka boxer. Sasa hapana, hapana, hajapeleka boyfriend.
Amepelekea boyfriend yake mpya.
Wanawake siku hizi hawana kitu. Ni inaitwaje hii mtandao, wanaishi fake life by the wengi wao.
Oh.
Sasa niligundua hii boxer kuna vile ukiweka kitenge mbele na kitenge nyuma inageuka panti.
Ama akitoa ile nguo ya mbele inabaki thong, inabaki huko.
Inabaki thong. Inaitwa what, mkundudhe? Si mkundudhe, inaitwa kanta, sio kata mkundu, ni kata kundu.
Kata mkundu.
Bwana, unaweza enda mahali upige hiyo story tena utusi watu ni kata mkundu. So wanawake bwana, siku hizi wanaume, kama unaweza piga per day day scholar mwili inataka kama hii msimu wa baridi akuja akiendanga.
Akuja akiendaga. Ka joto iko pia akae tu kwa kwao.
Ya, Na sisemi watu wachukue sheria mkononi ati nimewakataa msioe.
Sabuni pia ni cheap. Sabuni japanda bei.
Sabuni hajapanda bei. So bwana, wanaume wamekuwa akilia sana. Na hata sahii kuna sijui kuna kesi ingine huko Kilimani, sijui mwingine alidunga mwingine kisu akajiua. Unajua una spend kwa mtu unamleza, wewe sio baba yake, unamleza then baadaye unapata amekuibia.
Sasa hiyo ndio maana nasemanga ukiwa dem, oa dem pia anafanya kazi, hamtasumbuana.
Bas. Sasa hiyo point ndio tunakuja inaitwa financial status. Ndugu yangu, kama unatusikiza hapo nje, usiae oa hustler mwenye amekaa tunde. Hata kama anauza njugu, heri uoe huyo msichana.
Oa huyo.
Hata kama anauza njugu, heri uoe huyo msichana.
Yeah.
Alafu wengine pia wako na ancestral curse. Kuna ancestral curse. Alilaaniwa tu.
By the way, unajua kabla
Unajua unaweza kazana na mwanamke na kumbe alizaa roho asioleke. Sasa mnabisana, mnabisana, mnabisana. Ndio maana naambianga watu ukitaka kuoa mtu enda kwao, angalia historia ya familia yake kwa wanaishi aje na historia ya babu yake ilikuwa aje.
Familia yao. Angalia babake na mamake wanaishi aje. Iko aje.
Kuna jamaa alioa dem mwingine huko mtaa Mukuru. Sasa jamaa alioa dem
Ama ule mwenye ulisema alipigwa na stima kwa bafu akioga.
huyo. Sasa huyu jamaa alioa huyu jamaa hao wenye unapata Nairobi, ujue historia yake ni gani. Unajua kitambo watu walikuwa naangalia roho ati bibi sio sura, ni tabia.
Ni tabia.
Siku hizi sio tabia pekee, unaenda kwa sura sio sura.
Ni sura.
Siku hizi Manoti unaenda ushago ya kwa mtu, unajua babu ya babu yake alikuwa aje.
Alikuwa aje?
Yule jamaa bibi alikuwa anatumia vitu, unapata unga imeisha siku mbili.
Oh. Gorogoro ngapi?
Gorogoro bwana, huyo dem alikuwa anakula na anaribu vitu na anakula kila saa. Sasa akaenda huko kusikia historia ya babu yake, akapata babu yake kumbe hiyo kitu iko kwa damu. Yeye ndiye alikuwa anashinda kwa hizi competition za kukula.
Sasa msichana amechukua tabia ya babu.
Amechukua tabia ya babu. So lazima ujue historia ya mtu juu wanaume wanaumia bwana.
Sana.
Wanaume wanaumia bwana.
Sana.
Hakuna haja una hustle, una hustle, una hustle, una hustle hard kwa mtu amekaa chini.
Kweli.
Mimi nakataa mambo ya wanawake kabisa.
Hiyo naye hapo naye hata mimi nakataa.
Mimi saa hii sitaki mambo ya Aye, bwana unaweza kimbia kwa ndoa bwana.
Mimi nimejaribu mwezi 4 imenishinda, nimetoka.
Mimi nakataa mambo ya wanawake kabisa. Just work for yourself. Unapata, ukipata pesa yako kula.
Anakupata. Kula.
Wachana na wanawake Manoti.
Na si nikisema hivyo unaniangalia ukisema ati bwana tusipendane, hivyo ndio watu wanaanzanga kupendana. Sijasema wanaume kwa
Umesema umeanza kuwa pididi.
wanaume sijasema mkatae kabisa, muanze kupendana hapo nje. Mnaanza kuinamiana hapo, itakuwa mbaya sana. Na kitu ingine nimegundua, alafu wanaume mkuwe stingy kwa pesa zenyu. Na sio pesa peke yake, mkuwe stingy pia kwa sperm yako.
Usispread tu kila mahali. Usikuwe wanaitanga dona.
Dona, sperm donor.
Dona.
Umespread tu, spread tu, spread tu bwana, lakini kitu umesema ya maana Manoti, wanawake, wanaume to date mtu wako na kitu kwa anafanya kwa mkono.
Kazi, yeah.
Mtu wa date kitu anafanya kwa mkono.
Kweli. Isikue mtu anakutegemea alafu bado anakudharau.
Anakudharau, mtu anakutegemea kama wengine unatoanga ushago, lakini wanaume pia pia sisi eti watetee sana.
Pia tusiwatetee sana.
Wanaume wengine pia ukishaoa wacha kuanya, unatoa spirit ingine mbaya huko nje unaleta huko.
Labda umeenda kulala na mwenye alilala na mganga. Mtazaa mtoto pia anasumbua.
Mtoto anasumbua. Unaona, unapata umetoa demu ushago yule mwenye hajui anything. But umeenda Sabina Joy ukalala na msichana mwingine. Kesho kesho huyu bibi yako anaanza kuomba 10,000 ya makucha. Msichana hata hakuwa anajua ile spirit imeingia.
Ingeingia kwako.
Imeingia kwako. Unaona? Life is hii maisha tunaishi spiritual.
Life is spiritual. Yeah.
Life is spiritual. Ndio naambianga watu hata kama unaendanga kununua pale Koinange ama Sabina Joy. Always endanga ukiangalia customer wako alikufa ama hako. Unanipata?
Ati alikufa aje?
Nataka kuambia life is spiritual. Kama unaendanga unakuanga na mzigo huko, lazima ukuwe na customer wako, msichana fulani.
Uko na customer huko?
Na wanaume.
Yaani uko na customer Sabina Joy.
Nasema vile kama wanaume wanapanganga parade. So unaendanga huko. Kama unanunuanga huko.
Sasa kuna ule mwenye yani ako tu, akienda pale tu kuna wale tu ule wake tu akienda tu ule anajua tu ule ni wangu.
Anajuanga mwenye anamserve vizuri. Si wewe hata wewe uko na buchari yako moja.
Ya nyama.
Yaani ya nyama. Mtu una trust mwenye bucha.
Hawezi kuuzia umbwa.
So hii life is spiritual inakuja hapo kwa nini? Kuna watu wengi wanaume vitu zao haziendi mbele. Unasikia siku hizi vitu zinafanyika hivi unashangaa, kwani huyu nini imemwongelea? Unapata mtu amebaka mtoto mdogo, mtu amerape sijui mbuzi.
Ama amelala mtoto wa shule na bado ni mtoto mdogo.
Hakuna kitu kama usetani. Life is spiritual. Kama ulikuwa unaendanga tuseme huko kununua wanawake. Endanga uangalie kama customer wako ama aliko.
Na ukitoka hapo kabla uende kwa nyumba oga.
Oga. Unajua kwa nini nakwambia uende uangalie kama wako ama alikufa. Kama alikufa, ende usimame kwa matanga juu unapatanga.
Yake. Inasaidia.
Wacha nikwambie kwa nini ni spiritual. Unapata kama ulikuwa unaenda lakini haukuenda kwa matanga yako umesimama. Unajua kwa nini watu wanabaka watoto? Unaona mtoto mdogo ama mbuzi hivi, alafu yule msichana anakuja kama spirit akiwa sexy. Unapata?
Oh, unaona mbuzi unadhani ni msichana.
Unaona mbuzi. Si ati usetani, ni spiritual.
Oh.
Ni spiritual. Ni the same.
Na ushaifikiria kufungua kanisa?
Sawa. Wanaume kama ulikuwa endanga uangalie kama customer wako bado wako hai.
Baada ya kwa hai,
Hata hawa wanaume wanachukua sheria mkono wa kunyonga. Kuna jirani yangu alinyonga akafaint, nikasema ai, kwani hii ni kinyongo gani? Kumbe alikuwa ameenda anapendanga kwenda hizo chuo. Na alikuanga na mluya mwingine mnyore.
Oh.
Sasa mluya amekuja, spirit imekuja kama iko na nguvu. Sasa wewe unaweza dhani mtu
Alinyonga akakufa.
akafaint bwana.
Oh.
Nikasema kumbe yule nini huyo mluya alimkujia akiwa sexy na amekula vizuri, jamaa hajakula.
Na ulikuwa hapo?
Ah, nilisikia tu sina.
Ama ni story yako unatupigia? Yaani ni story yako unatupigia.
Story. So Manoti, mimi naweza ambia wanaume bwana tusiumie sana. Watu wanapitia depression mingi sana.
Kweli juu ya wasichana, na wasichana pia wanapitia juu ya wanaume.
Wasichana pia wanapitia juu ya wanaume.
Wanaume.
So kitu nasemanga, usipende mtu sana. Wacha roho ifanye kazi yake ya kupump blood. Unapata?
Yeah.
Wacha roho ifanye kazi yako ya kupump blood. Juu hizi mambo mingi hazi make sense.
Na unaonanga ni sawa kuoa msichana ako na mtoto?
Hapo kuoa msichana ako na mtoto sio mbaya. Lakini inalingana na huyo mtoto alizaliwa na nani. Kuna tabia zingine pia watoto wako nazo. Unapata mtu alishika mimba na mchawi. Alienda kwa mchawi na hana pesa ya kulipa, akalipa na Medengula.
mtoto.
By the way, hii maisha inafanyaga hivi. Kuna watu si hata wachawi wanazaa.
Yeah, wanazaa.
Si hata waganga wanazaa.
Wanazaa.
Hata night runners wanazaa.
Wanazaa. Unashtuka mtoto mmelala usiku.
Mama anza kuruka ruka. Unapendua mama yake huku ndio huyu amesharuka katikati. Nasema so in this world jua mtu unazaa na yeye mtoto. It depends. Alafu kuna kitu nilisema mambo ya watoto. Unajua kitambo sisi tulizaliwa na mambo ya Mungu. Unazaliwa Mungu aliumba style moja ya kuzaa Watoto.
watoto. Siku hizi zimekuja mingi.
Sasa unajua hizo vitu zimeaffect. Juu unapata maGen Z wameenda party. Ndio unaona wa Gen Z siku hizi watoto wamechoma shule, watoto wamepiga watu wagani, sijui wamefanya nini. Wanakunywa pombe nini because styles. It depends.
Wewe unajua style ngapi?
Mimi najua
Sofa yenye unasikia imekuja.
Unajua kuna style ushaifanya but hujui inaitwa aje. Wewe unapendua pendua tu. So hujui inaitwa aje. So naambianga watu, unapata watu wameenda sherehe mahali wakalewa. Alafu sasa wanafanya tu, mtu ameenda tu ameshika ukuta ya choo. Ameshashika mimba. Unapata mtoto siku hizi akili imejaa sonde tu. Yaani mtoto wa reason. Hata wewe ukizaa na mtu ameshika choo hivi.
Ameshika ukuta.
Ya mtoto ata reason kweli?
Hawezi.
Wewe unajua style gani?
Mimi. Sina experience vile.
Una experience.
Sina experience vile.
Ay, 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 ay. So naambianga watu bwana, hizi vitu huwa zina affect. Vitu mingi, vitu mingi. Yeah, vitu mingi huwa zina affect. Hata vile mwanamke anapika, utajua tu huyu mtaenda mbali.
Kweli. Hata venye oh, nilikuwa nataka kusema venye anaoga.
Vile anaoga, it depends. Vile anaoga. Utajua tu huyu ama dakika anaoga. Ina depend, unajua tu huyu hakuna mahali mtaenda.
Lakini Wanaume hii mwaka nimesikia wanaume wanalia sana, mara wameachwa, mara wengine wanataka kujinyonga.
Unanipata? Bwana, ndio naambia na encourage usijinyonge juu ya binadamu. Unajua kwa nini? Mwanamke anakuja, yeye hajakuja na anything. Wewe ndiye amekuja kuishi na wewe, ndiye una provide kila kitu.
Kila kitu. Na bado anakupea stress.
Anakupea stress. Bwana, usiai pewa stress na mtu hujazaa. Kitu hata babake hakufanyia mamake.
Mamake.
Kuna mtu walianza kuishi, babake alianza kuishi 1980s Mukuru, hajawahi toka.
Hapo ako tu hapo hapo ndani.
Na si ati amejenga nyumba yake, anarentisha bado. Na wewe bibi anataka kuambia muende nini?
Two bedroom.
Two bedroom. Na yeye hatoi anything. Acha nikwambie. Alafu nataka kuambia watu kwa nini wanawake pia wanaacha watu. Sio kila sherehe ama function unafaa upeleke bibi yako.
Kweli.
Kama ulitoa bibi ushago, mpeleke vitu zinakaa ushago.
Ushago.
Unaona? Kama ni wa Ohangla, pelekango Ohangla. Si ati sasa umechukua bibi yako umepeleka Solfest kwa Sauti Sol. Huko ndio wanaanza kuchange na utanyang'anywa huko.
Kweli.
Juu watu wamepaka, wewe umeenda na nduthi. So kama, na kila mtu anajua bibi yake.
Kweli.
So alafu another thing, usiai oa bibi mwenye yani class pia iko juu sana.
Juu. Chukua level yako.
Level yako, level yako. Kama wewe ni mwalimu, anauza matunda. Ama matunda na mwalimu ni mbali sana.
Ah, hapo iko sawa. Ah, matunda hapo iko sawa.
Matunda, matunda, matunda na ugali. So
Daktari, hapo iko sawa.
Daktari anaweza enda na
mama mboga hivi. Ah, hapana, hapo daktari mwalimu hapo.
Daktari mwalimu. Na nini inaitwaje? Inaitwa mtu wa mjengo.
Mtu wa mjengo.
Ni kama hao watu wa mjengo hawana.
Ukicheza hapo kwa mama mboga hapo. Ah, mama mboga hapo iko sawa.
Hata mama mboga wanaturingia bwana. Sijui mtu wa mjengo tuseme nini.
Hapo kwa mama mboga mimi naona iko sawa.
Umesema watu wa mjengo wakuwa tu hapo kwa mama mboga.
Hapo kwa mama mboga.
Na sasa mtu anauza mtura.
Mtura. Mtura sasa Mtura labda bibi akaange tu kwa nyumba. Housewife.
Housewife akae tu kwa nyumba.
Housewife.
Na mazee, know your class.
Know your class.
Know your class, jua class yako.
But hata unaweza pata bibi ni daktari lakini hapo hapo kwa mtura.
bwana
Juu wewe pia huwezi kaa tu kwa nyumba.
Ya kweli kweli.
Lazima hata wewe ujifanye tu.
Lakini ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Unajua wewe sahii landlord, wewe ukiwa landlord sahii wenye uko karibu ile plot unajenga. Ukiwa landlord sahii, bibi yako ataitwa bibi ya
landlord.
Lakini bibi yako akiwa landlord,
bwana landlord, eh?
Hawataita bwana ya landlord.
Oh, wewe si ndio utaitwa landlord.
Wewe ukiwa landlord, bibi yako ataitwa landlady.
Landlady.
Eh.
Oh, eh.
Lakini bibi yako akiwa landlady utaitwa bwana ya landlady. Mbona inakuwa hivyo?
Sijui nyumba si ni ya bibi.
Lakini wewe
Lakini hawatajua. Hawatajua.
Nasema sasa bibi bwana ajenge. Wewe ataitwa huyu ni landlady, huyu ni landlord. Lakini bibi akiwa nayo utasema huyu ni bwana ya landlady.
Landlady.
Wewe sasa uitwi landlord.
Oh.
Sasa sisi kuna vile inaitwa kuna vile boy child ananyanyaswa. Boy child ananyanyaswa.
Wallahi.
So hii mambo ya wanaume kusumbuana kusumbuana, mimi nataka tu ku encourage wanaume. Kama imekataa, achana nayo.
Achana na usijiforce.
Juu Itakuweka pahali pabaya.
Kweli kabisa.
Utakuweka pahali pabaya. Siku hizi per day ni rahisi, ama uende pale OTC.
Akuje, umesema day scholar.
The day scholar. The last time nilicheck pale OCT, OTC ilikuwa 150.
OTC. Na uko na mashimo mengi. Umesema huko pale Sabina Joy ikipata unarudi huko OTC.
Sabina Joy, Unarudi huko OTC kidogo.
Ama uende Sofia Joy huko saiza nini huko.
Bebe huko Huko ile.
Huko inaitwa aje huko? Huko juu zaidi ya huko mahali Maokas wanakuanga wengi huko juu.
Inaitwa OTC.
Wachana.
River Road.
Hiyo side za River Road. Si Sofia Joy iko hapo.
River Road. Oh.
Haujafika hapo?
Hapo ni. Manoti, wewe pia umetembea hii jiji.
Hapo tu tulikuwa tunapita nikaiona.
Hii mwili imetembeza watu. Lakini hizi vitu lazima mtu akuange na experience. That's why unapatanga siku hizi mzee ameng'ang'ana na wasichana wadogo because hakupitia hizo experience.
Hizo Experience.
So hata kama umeolewa na we ni bibi, acha bwanako atembeange.
Kweli.
Hata kama amenyamaza sana umwambie baba nani?
Leo kutoka
Si uendange hata Sabina Joy. Na isikianga tu. Tuendange Sabina Joy na isikianga tu. So maisha ni hivyo bwana, lakini wanawake pia wapeleke watu polepole.
Kweli.
Lakini mtu anapewa pressure ni mtu anataka. Msiuane, utajipata kwa jela.
Wasichana ni wengi huku nje.
Wasichana ni wengi.
Mmoja akileta kichwa, achana huyo, tafuta mwingine.
Wachana naye. Imagine wewe unataka kujinyonga na mtu mmekaa na yeye 3 years ama 4 years. Na
Wewe unajinyonga unaenda, yeye atapata mwingine aendelee na maisha.
True story, si yeye nini sahi ndio maana mwanamke asiai kudanganya ati ukiniacha nitajinyonga. Bwana wewe kitu ikikufanya sahi, kesho kuna mwingine. Na replacement yako iko sahi.
Immediately.
Iko. Iko, ni vile bado hujapata. Wanakuanga nayo. So mambo hii ya marriage, na by the marriage sijui kama iko kwa Biblia.
Marriage. Sijaiona.
Manoti.
Matthew.
Acha nikwambie. Matthew mgani?
Matthew chapter 5.
Inasema aje?
Si ndio nakuuliza kama mambo na marriage iko hapo. Ama Mungu mambo na ku nini si akina Delila si walikuwa huko?
Dalila ni
Adam na Eve.
Lakini Manoti, Mungu mwenye ametuumba hajaoa.
Mungu uko sure?
Yesu hakuoa.
Yesu.
Alioa?
Asidhani.
Hata shetani mwenye tunakemea hakuoa.
Na baba Yesu si alioa?
Unasema hao wakubwa superstars. Mbona ukimbilie ndoa? Mbona ukimbilie ndoa?
Oh, Yesu by the way hakuoa.
Hakuoa. Kitu najua, work hard, tafuta pesa.
Pesa.
Pesa ndio ikupatie stress.
Kweli.
Mwanamke sikupatie stress.
Achana nayo.
Juu ukiwa na by the way, ukiwa na mwanamke, ukiwa na pesa,
Mademu watakuja tu.
Hata hawezi enda. Lakini utaanya, atajua mpaka girlfriend wako. Unapata? Juzi kuna dem mwingine amepigwa na boyfriend wake. Na ameolewa. Sasa anashindwa ambie nani, juu hawezi ambia baba bwana yake.
Aya, sasa sisi kitambo watu walikuwa naoa kama sisi mababa zetu, mababu zetu, ilikuwa very simple.
Kweli.
Lakini huku siku hizi wanaoa juu ya kusurvive.
Ama unapewa pressure na wazazi ati lazima uoe.
Hiyo tabia pia sipendi.
Wazazi nyinyi pia muache ujinga bwana.
Wazazi pia muache, acha mtu aishi maisha yake.
Ati brother yako mdogo ameoa, ati unaulizwa wewe mbona hujaoa na Yeye anajua kwa nini alioa.
Wewe mbona hujaoa? Wewe utameleza.
Kila mtu ako na maisha yake.
Kila mtu ako na, hatuishi kwa hiyo wakati unga ilikuwa tu 10 bob. Sasa hii unga ni 200.
Na mimi mtu asiwahi niuliza naoa lini.
So hii maneno imekuja kwa meza yetu na wanaume wanalia sana bwana.
Wamelia sana.
Wanalia sana wanawake sijui nini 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 nini. Wachana nayo.
Kabisa.
Wachana nayo kabisa. Life is too short. Kubishana na mtu hata ujui. Mtu huku muoza asikupatie pressure.
Asiwahi.
Asikupatie pressure.
Kabisa.
Juu kuna wanawake mtu amemwacha, maisha imemlemea, anatafuta mtu. Unapata?
Unapata amezaa na mtu amesha nini huko. Wakati ulikuwa unamtaka akiwa fresh.
Hakuwa anataka.
Kabla ya gearbox.
I'm not your type. Type yake imeshampatia ball tena anakutafuta. Wakati type yako ameshakupatia ball amekimbia. Unatafuta mwenye hakuwa type yako.
Bana.
Sasa nagauka tena aje type yako.
Wacha ikae.
Let's focus as men and leave this woman alone. Focus.
Focus. Na hii kitu umebeba kwa nini? Hata mimi nashindwa.
Hiyo.
Sisi tumeenda.
Ai, nimebeba ni kama na train.
Bwana.
Till next time bwana, this is True Story Show. Story Mjengoni tukiwa hapa na mzee Mtingila. Ni Mtingila.
Matungu.
Mzee manoti mapesa mwenyewe. Wewe unajua hata saa hii kama una pesa bwana, but at least jina yako iko na noti.
No, sina stress.
Manoti.